Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Wizara ya Fedha imetangaza ongezeko la makusanyo ya mapato kwa mwaka wa fedha wa 2014/15 kwa asilimia 9 ukilinganisha na fedha ambazo zimekusanywa na serikali kwa kipindi cha mwaka wa fedha wa 2013/14, huku akijiwekea mikakati ya kufanya vizuri zaidi katika mwaka ujao wa fedha. Waziri wa Fedha Saada Mkuya Salum akiwasilisha taarifa ya utekelezaji wa sheria ya fedha mwaka 2014 na mafanikio ya changamoto zilizojitokeza kwa kamati ya bajeti ya Bunge, ndio ameainisha namna ambavyo serikali imefanikiwa kuongeza makusanyo yake. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Siku kadhaa kabla ya kwa bunge la bajeti ambalo litakuwa na kibarua cha kuangalia bajeti ya mwaka wa fedha wa 2014-2015 pamoja na kupitisha bajeti ya mwaka 2015-2016, Tanzania imeendelea kupiga hatua katika kuongeza makusanyo yake ya ndani licha ya kwamba bado kumekuwa na tegemezi ya kibajeti kutoka kwa wafadhili wa hisani. Waziri Mkuu akiwa mbele ya kamati ya bajeti la bunge anatumia nafasi hii kueleza mikakati ambayo wamejipanga katika kuhakikisha wanaendeleza kupiga hatua ya kuachana na utegemezi na hatimaye taifa lijitegemee kwa mapato yake.
Tunataka kusimamia kwa karibu zaidi marekebisho ya mfumo wa kodi uliofanyika katika mwaka huu wa kodi wa 2014/15 ili kuboresha hali ya makusanyo ya mapato kwa mwaka wa fedha 2014/15. TRA inakusudia kusimamia kwa karibu zaidi marekebisho ya mfumo wa kodi yaliyofanyika mwaka huu wa fedha. Marekebisho haya ni kama yafuatavyo. Kwanza, kukusanya kodi ya zuio kwa malipo ya huduma za kitaalamu na ushauri na kusimamia dhana kulipa kodi kwa hiari kupitia udhibiti wa matumizi ya mfumo wa EFD ulioboreshwa zaidi ili kuipa mamlaka uwezo mkubwa wa kusimamia mauzo ya wafanyabiashara.
Kama hivyo haitoshi, bali Waziri Mkuu pia anatumia nafasi hii kubainisha umma namna ambavyo watapanua wigo wa kodi kupitia kwa urasimishaji wa sekta isiyo rasmi hapa nchini.
Hali kadhalika, TRA kupitia idara ya elimu na huduma kwa walipa kodi inaendelea kuelimisha umma juu ya wajibu na umuhimu wa kulipa kodi katika lengo zima la kuongeza ari ya kulipa kodi kwa hiari. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na upanuzi wa wigo wa kodi kupitia kwa urasimishaji wa sekta isiyo rasmi, suala hili kwa ujumla ni mkakati wa muda mrefu. Tanzania inaweza kunufaika na mradi wa vitambulisho kwa kuhakikisha kuwa kila mwananchi anafanya shughuli zake kwa kutumia namba yake ya utambulisho atakayopewa kwenye vitambulisho vyake.
Waziri Mkuu akamalizia kwa kueleza namna ambavyo serikali imejipanga katika kuhakikisha wanadhibiti na kupunguza misamaha ya kodi inayotajwa kuchangia kupotea kwa mapato mengi.
Eneo jingine ni kudhibiti na kupunguza misamaha ya kodi. Katika miezi 9 ya mwaka wa fedha 2014/15, misamaha ya kodi imefikia shilingi trilioni 1 bilioni 187 milioni 116.15 sawa na asilimia 15 ya makusanyo ya TRA ukilinganisha na asilimia 20 katika kipindi hiki mwaka uliopita. Kwa mwenendo huo, misamaha inatarajiwa kufikia shilingi trilioni 1 bilioni 582 821 milioni .83 kwa mwaka wa fedha 2014/15. Kiasi hicho ni sawa na asilimia 1.9 ya pato la taifa kwa takwimu za pato la taifa ambazo zimefanyiwa marekebisho kwa kizio cha mwaka 2001 na kuwa 2007.
Serikali imesema pia itahakikisha inakamilisha zoezi la utolewaji wa vitambulisho vya taifa kwa kila Mtanzania ili kuhakikisha wanapata kodi kubwa zaidi, kwani kwa sasa imekuwa ikipoteza mapato makubwa kwa sababu imeshindwa kutambua wananchi wake. Sheila Mkumba, Azam TV, Dar es Salaam.